Kwa ratiba ya leo sitajibu maswali kwa sababu nina mgeni maalum ambaye anatoka kwenye taasisi ambayo inaandaa mikutano ya Injili ya hadhara 6 katika wilaya 6 jijini Dar-es-Salaam, na yeye ni mratibu mkuu wa kuhakikisha kwamba mikutano hiyo inafanikiwa. Na leo tumepata bahati ya kuwa naye asubuhi ya leo atusalimie, lakini wakati huo huo atupe yale alionayo kwa niaba ya timu ya CFAN kwa muda wa dakika 10, 15. Najua ni mwinjilisti huwa anachemka, kwa hiyo akichemka sitashangaa, lakini ninajua yuko hapa kwa muda kwa sababu anatakiwa pia mara baada ya kuwasilisha taarifa maalum kwetu anakwenda mahali pengine. Siku nyingine Mungu akitujalia, mikutano ikiwa imeanza au kabla haijaanza, nitamkamata aje ahubiri hapa. Kwa hiyo my friend, you are here for just short introduction, but you will be coming for another Sunday for presenting the entire message for this congregation. Please, can you come forward with your interpreter? I just hijacked you without your permission that one Sunday before you'll have to come here and present the message for the entire congregation. Yes, good.
Thank you so much.
Okay.
Bwana Yesu asifiwe! I said, Bwana Yesu asifiwe! Hallelujah! Oh, we praise you, Jesus. Oh, praise Jesus. Oh, you are the God above every God. You are the name above every name. Oh, we worship you. Oh, praise God. Oh, I'm so happy to be here with you today. Oh, praise God. Are we working? Working. Here you go. Okay. I'm loud.
Nina kelele.
Hallelujah. Say hallelujah.
Sema haleluya.
Oh, I'm so thankful to be here.
Ninashukuru sana kuwa hapa.
You know, your bishop
Askofu wenu
is a great man.
ni mtu mzuri sana.
And he honors me. Hallelujah.
Ameniheshimisha.
He is our crusade chairman for these CFAN Crusades.
Ndiye mwenyekiti wa mkutano wetu wa CFAN.
We're having 6 great gospel crusades.
Tuna mikutano 6 mikubwa ambayo inakuja.
And he has opened his heart to us.
Na ameufungua moyo wake kwetu sisi.
And he has opened his doors to us.
Na amefungua milango yake kwetu sisi.
But the thing he has done the most for us
Lakini kitu kikubwa alichokifanya,
is that you have shared your wisdom with us.
ametupa hekima yake.
And you know, amen.
Amina.
And so I'm so thankful to you, Bishop.
Ninakushukuru sana askofu.
I've grown to love you.
Na pia ninakupenda.
Yes. You are quick to laugh.
Ni muharaka wa kucheka na kufurahia.
Amen. Amen. He puts up with the Mzungu.
Anaweza kuendana na wazungu sisi.
Amen.
Amina.
When we don't understand things,
Tusipokuwa tunaelewa mambo mengine,
he says, no, no, Mzungu.
anasema hapana, hapana mzungu.
That's not how we do it here.
Hivyo sio tunavyofanya sehemu hapa.
And then, the Bible says that love will correct you.
Na Biblia inasema upendo
Kabisha.
utakurekebisha.
Ah, see? Okay. All right, so I have few moments.
Kwa hiyo nina muda mchache.
May I tell you a story?
Naweza nikawaambia story.
Yeah, do you like stories?
Mnapenda story?
Let me see. Amen.
Amina.
Several years ago, I was in India.
Miaka michache iliyopita nilikuwa India.
And when I was there, I would have a lunchtime meeting. I'd have a lunch meeting.
Na alipokuwa kule alikuwa na kikao cha mchana.
And then 4 or 5 o'clock, I would have a healing meeting.
Na mida ya saa 11 jioni anakuwa na mikutano ya maombezi ya uponyaji.
And then at night, we'd preach a crusade.
Na usiku tunakuwa tunahubiri kwenye mikutano.
Okay? So in the afternoon, I would go to my hotel and
Na wakati wa mchana ninakwenda hotelini kwangu
I would lay down and rest.
na nitakaa na nitapumzika.
Okay? I will put the do not disturb sign on my door,
Na nitaweka alama inaonyesha usinisumbue mlangoni kwa nje.
and I just leave me alone.
Na nawaambia niacheni.
So one day, I'm laying there in the afternoon.
Kwa hiyo siku moja nimelala mchana, wakati wa mchana
Oh, I'm resting.
niko nimelala,
And then all of a sudden,
na ghafla kuna mtu anagonga hodi mlangoni.
ah! Who's knocking at my door?
Nani anagonga katika mlango wangu?
I mean, can't they read? Can't they read?
Na wanasema, kwani umeshindwa kusoma hiyo alama niliweka hapo mlangoni?
It says, do not disturb.
Inasema usinisumbue,
Maybe they'll go away.
labda wataondoka.
So I just sit there.
Kwa hiyo nikawa nimekaa nasikilizia, lakini wakaendelea kugonga.
But, so I go to the door.
Kwa hiyo nikaenda kwenye mlango,
And I open the door.
nikafungua mlango,
Okay? And there's three housekeepers standing there.
na kulikuwa kuna wafanyakazi wa watunza hoteli watatu.
And they're just like this.
Wakawa wamerudi, wakawa wananiangalia.
I don't speak their language.
Na mimi siongei lugha yao,
They don't speak my language.
na wao hawaongei lugha yangu.
And they're just standing there looking at me.
Na wamesimama pale wananiangalia tu.
And I'm thinking to myself,
Na ninaanza kujifikiria,
I could be sleeping.
ningekuwa nimelala
You've knocked on my door.
alafu umekuja kugonga kwenye mlango wangu,
What do you want?
unaitaka nini?
And they're just standing there.
Na wamekaa wamesimama tu pale.
And then finally, one of them, she goes like this.
Lakini mwisho wake mmoja wao
Oh, oh.
akaenda kama hivi,
And then she goes like this.
akanionyesha hivi,
So she goes,
ananionyesha sehemu ya nyuma ya shingo yake, alafu anafanya hivi.
see, we had had some healing meetings in that hotel.
Kwa sababu tukawa tuna mikutano ya uponyaji ndani ya ile hoteli,
And we had seen many thousands of miracles.
na tumeona miujiza mingi katika hoteli hiyo,
And the employees of the hotel had heard about it.
na wafanyakazi wa ile hoteli walikuwa wamesikia kuhusu sisi.
And so these three ladies had come for prayer for healing.
Kwa hawa akina dada watatu walikuja ili waombewe kwa ajili ya uponyaji.
And so I prayed for them,
Kwa hiyo nikawaombea
and Jesus healed all three of them.
na Yesu akawaponya wote watatu.
Amen. And as I closed the door,
Na nilipokuwa ninafunga mlango
I began to laugh.
nikaanza kucheka
And I said out loud,
na nikasema kwa nguvu, Yesu,
I said, Jesus, they found us out.
wametupata huku.
And instantly he spoke to my heart.
Na hapo hapo akaongea katika moyo wangu.
He said, that's the point,
Akasema, na hiyo ndiyo sababu
that they would find him out,
kwamba watamtambua,
that they would find Jesus.
kwamba watampata Yesu.
This is the point.
Na hiyo ndiyo sababu.
This is why I'm here today.
Na hiyo ndiyo sababu niko hapa leo.
This is why Bishop Gamanywa is here today.
Na ndiyo maana Askofu Gamanywa yuko hapa leo.
This is why he has served God for decades.
Na ndiyo maana amemtumikia Mungu kwa miaka mingi.
This is why he has these cameras. These cameras. This is why he has these cameras.
Na ndiyo maana ana hizi kamera na redio.
The radio. All for one reason.
Na hiyo ni kwa sababu kuu moja,
That people will find Jesus out.
kwamba watu watampata Yesu.
Amen.
Amina.
This is why we have come to Tanzania.
Na hii ndiyo sababu tumekuja Tanzania.
Oh, this is why we're having 6 great gospel crusades.
Na ndio tutafanya mkutano wa siku 6.
That the people of Dar es Salaam
Watu wa Dar es Salaam
would find Jesus out.
watampata Yesu.
I said, say amen.
Amen.
So this is why I've come today,
Na ndiyo maana nimekuja siku ya leo
is to ask you to help us
ni kuwaomba mtusaidie
that people would find him out.
ili watu wapate kumtambua
He is so glorious.
kwamba ni mwenye utukufu
He is so beautiful.
na ni mzuri,
He is so wonderful.
na ni mzuri sana,
Oh, he's the best thing anyone could ever find.
na ndicho kitu kizuri pekee mtu anaweza kukipata.
He is the pearl of great price. He's the pearl of great price.
Naye ni lulu ya gharama kubwa,
Oh, he's the treasure that's hidden in the field.
ni hazina iliyojificha.
Oh, I love my Jesus.
Amen.
Amen.
Amina. How much time?
5?
5 minutes.
Oh, quick, quick, quick. Oh.
Haraka haraka.
Okay, I'm going to come back.
Kwa kweli nitarudi.
Okay? Can I come back?
Naweza nikarudi?
We need your help to do this. So, it takes much help.
Tunawahitaji vile kufanikisha hili. Inahitaji usaidizi mkubwa.
And so I've brought some volunteer sheets.
Kwa hiyo nimeleta makaratasi ya watu watakaojitolea kuhudumu.
And how many of you will help me?
Wangapi mtanisaidia?
Let me see if you'll help me.
Naomba nione mikono yako.
Amen. And I'll come back.
Nitarudi.
But here's what I want to do.
Mimi hichi ndo nataka kufanya.
I want everyone to stand up.
Nataka wote msimame.
Everyone stand.
Wote simama.
If you need healing in your body, raise your hand.
Kama unahitaji uponyaji katika mwili wako, nyanyua mikono.
Let me see. Oh, he's going to heal your body today.
Yesu anakwenda kukuponya mwili wako siku ya leo.
That thing that you've been dealing with,
Hicho kitu ambacho kinakusumbua
it's going to go today.
kinakwenda kuondoka leo.
Say amen.
Sema amina.
Here's what I want you to do.
Hichi ndicho ninachotaka ufanye.
I want you to put your hand on your body.
Nataka uweke mikono katika mwili wako.
If your knee
Kama ni magoti, kama linauma,
hurts, if it hurts, I want you to touch your knee.
weka hapo hapo. Weka mkono wako sehemu ambapo unaumwa.
If your back hurts, I want you to touch your back.
Kama unaumwa mgongo, weka mkono wako katika sehemu ya mgongo.
If you have problems in your head, I want you to touch your head.
Kama una shida katika kichwa, weka katika mkono katika kichwa chako.
And if you can't reach, I want you to just put your hands on your chest.
Na kama unaweza ukaweka mikono yako pia katika kifua chako.
The Bible says that believers, who's a believer?
Biblia inasema kwamba muamini, nani anamwamini Yesu?
Let me see. Who's a believer? Okay, the Bible says that believers will lay hands on the sick
Biblia inasema kwamba waaminio watawekea mikono kwa wagonjwa nao watapata uponyaji.
and they shall recover. If you believe that, say amen.
Kama unaamini usema amina.
Amen. Okay, so I'm going to pray.
Kwa hiyo ninakwenda kuomba.
You have believing hands on you.
Kama una mikono ambayo inaamini, ninakwambia
And I'm telling you, I've seen God raise the dead.
nimeona Mungu akifufua wafu.
I've seen blind eyes open.
Nimeona watu wenye vipofu wakiona,
I've held lepers in my arms and seen them cleansed.
na nimeona ambao ni wenye ukoma wakitakaswa.
And the same Jesus that did all of those things,
Na Yesu yule yule aliyefanya hayo
he's here in this room today.
yuko hapa sasa hivi
And he's going to do it again today.
na anakwenda kufanya leo hapa.
And here's what I ask,
Na hichi ndo nachoomba,
is that when he heals your body,
atakapokuponya mwili wako
you don't tell people about the Mzungu.
usije ukasema kuhusu mzungu,
You tell them about Jesus.
uambie kuhusu Yesu,
Because no Mzungu is healing you today.
kwa sababu sio mzungu atakaye kuponya.
No man is healing you
Hakuna binadamu anayeweza kukuponya,
except for the man Christ Jesus.
ila ni Yesu pekee.
Amen.
Amina.
Are you ready?
Uko tayari?
No. I said, are you ready?
Nataka kusikia uko tayari.
Thank you. So put your hands on you.
Weka mikono yako kwa sehemu unapoumwa au kifuani.
Sickness, I rebuke you in Jesus' name.
Udhaifu ninaukemea kwa jina la Yesu.
Disease, I rebuke you in Jesus' name.
Magonjwa nayakemea kwa jina la Yesu.
Blindness, I rebuke you in Jesus' name.
Upofu ninaukemea kwa jina la Yesu.
Deafness, I rebuke you in Jesus' name.
Uziwi ninaukemea kwa jina la Yesu.
Cancer, I rebuke you in Jesus' name.
Kansa ninaikemea kwa jina la Yesu.
Tumors, I command you to dry up and come out in Jesus' name.
Uvimbe ninaukemea na ukauke sasa hivi kwa jina la Yesu.
Pain and inflammation, I rebuke you in Jesus' name.
Maumivu ninayakemea kwa jina la Yesu Kristo.
Discs, I command you to be made whole in Jesus' name.
Ninasema sasa uwe kamili.
Confusion and brain disease, I rebuke you in Jesus' name.
Kuchanganyikiwa na magonjwa ya ubongo ninayakemea.
Eyes, be open now in Jesus' name.
Macho yafunguliwe sasa kwa jina la Yesu.
Ears, be open now in Jesus' name.
Masikio yafunguliwe sasa kwa jina la Yesu.
Heart disease, go now in Jesus' name.
Magonjwa ya moyo yaondoke sasa kwa jina la Yesu.
Toes, arthritis, be healed in Jesus' name.
Miguu kwenye vidole yaondoke.
Rheumatoid arthritis, I rebuke you in the name of Jesus.
Mgonjwa wa maumivu kwenye mikono na ukemea kwa jina la Yesu.
Be healed in Jesus' name.
Uponywe kwa jina la Yesu Kristo.
Be restored in Jesus' name.
Uwe kamili na uponywe sasa kwa jina la Yesu.
Wholeness and comfort and healing and peace manifest now in Jesus' name.
Uponyaji pamoja na amani ujidhihirishe katika mwili wako sasa kwa jina la Yesu.
Oh, say amen.
Sema amina.
Hallelujah.
Haleluya.
Here's what I want you to do.
Hichi ndicho nachotaka ufanye.
If you couldn't hear,
Kama ulikuwa hauwezi kusikia,
I want you to hear.
nataka usikilize kama unasikia sasa.
If your back hurt,
Kama mgongo wako unauma,
I want you to touch your toes.
nataka uanze kuinama na kunyanyuka na uguse,
Listen, move, move, move. I want you to move.
fanya mazoezi ile
If you had arthritis in your knees, I want you to dance for me.
kama ulikuwa na maumivu kwenye magoti, anza kufanya mazoezi, usikie bado kama maumivu yapo.
Amen.
Amina.
Now here, so now I'm leaving.
Kwa hiyo mimi sasa ninaondoka.
I know many of you are healed right now. I know many of you have received healing right now.
Ninajua wengi wenu hapa mmepokea uponyaji sasa hivi.
Amen.
Amen.
And so I want you to tell your church leadership
Kwa hiyo nataka uambie uongozi wa kanisa
what Jesus has done.
Yesu alichokifanya.
And then I want you to tell your friends and family what Jesus has done.
Nataka uambie wanafamilia na ndugu wa karibu Yesu alichokifanya.
And then you tell them that that same Jesus
Na uwaambie kwamba Yesu yule yule
is going to be at Tanganyika Packers
anakwenda kuwepo Tanganyika Packers
October 6th through 10. October 6th through 10.
Oktoba 6 mpaka 10,
And just like he healed you,
na atakwenda kukuponya
he will heal them.
na atawaponya wale,
And Dar es Salaam will never be the same.
na Dar es Salaam haitakuwa vile vile, itabadilika.
Niliwaambia eh? Si niliwaambia? Aya, makofi kwa Bwana Yesu. Mengine zaidi kwa Bwana Yesu. Hallelujah. Huyo ni mhubiri wa Injili. Na hiyo mikutano 6 inayoanza tarehe 6 mwezi wa 10, moto utakuwa unawaka katika hizo sehemu 6. Sisi tuko Kinondoni, tutakuwa Tanganyika Packers, na nitahakikisha kwamba huyo mhubiri anapokuja Tanganyika Packers tunamkamata vile vile kwa njia moja au nyingine, ili asiondoke hivi hivi, tubaki na baraka. Nitataka kupata shuhuda baadaye tukifikia kwenye yale maombezi ambayo tumekuwa tukiyafanya. Nataka kupata shuhuda alafu ili nimpe habari kwamba Bwana Yesu amefanya nini. Asante sana, Mungu akubariki. Uko huru. Asante sana.